Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amepata afueni baada ya mahakama ya Busia kuidhinisha ushindi wake kama gavana. Haya yakijiri, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino naye amepata pigo baada ya mahakama kuruhusu ukaguzi na uhesabu upya wa kura zilizopigwa mwezi wa Agosti mwaka jana. Jaji Joseph Sergon ameamuru zoezi hilo kufanyika kwa siku 2 kuanzia hapo kesho. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alikita kambi katika mahakama na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni furaha, shangwe na bashasha baada ya mahakama ya Busia kuidhinisha ushindi wa gavana Sospeter Ojaamong uliokuwa umepingwa na mlalamishi Peter Khasamule.
The third respondent was validly declared as the elected governor of Busia County. The petition is accordingly dismissed.
Kulingana na jaji ni kuwa mlalamishi hakuwa na ushahidi wa kutosha.
There was no evidence at all to show that the malpractices complained of during elections were reported. The petitioner will pay the cost to each respondent, a cost not exceeding 4 million shillings.
Mlalamishi alizidi kupata pigo wakati mahakama hiyo ilipoamuru kumfidia Ojaamong, tume ya IEBC na afisa wa tume ya IEBC kima cha shilingi milioni 4 kila mmoja. Sospeter aidha amewataka wapinzani wake kukubali uamuzi wa korti na kushirikiana kimaendeleo.
Hata zile allegations zilikuwa zimefanywa hawakuleta ushahidi ya kutosha kuona kwamba inafaa isikizwe.
Katika kaunti ya Nairobi, maji yanaendelea kuzidi unga kesi ya mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino baada ya ombi lake la kupinga kuhesabiwa na kukaguliwa upya kwa kura kukataliwa na mahakama Milimani.
I think this is a case where an order for recount should be made. I am satisfied that the petitioner has given sufficient reasons to justify being granted the order sought in prayer 12 of the motion.
Jaji Joseph Sergon aliamuru kesi hiyo kuwa ushahidi uliotolewa na mlalamishi Francis Mreithi ni wa kutilia shaka.
The third respondent is directed to supply the items specified of the motion to the deputy registrar of this court within the next 2 days from the date hereof.
Mlalamishi kupitia kwa wakili wake Kiragu Kimani ni kuwa kulikuwa na visa vingi vya udanganyifu.
There so that it will be.
Hata hivyo, jaji anasema kuwa madai hayo yatabainika kupitia kwa ukaguzi na kuhesabiwa upya kwa kura.
The deputy registrar is directed to carry out the scrutiny in the presence of the petitioner, the first, second, and third respondents, and 3 agents each for the petitioner and the first respondent.
Baada ya kuhesabiwa upya kwa kura katika eneo bunge lizima, kesi hiyo itaendelea kusikizwa mnamo tarehe 26 mwezi huu wa Februari. Hatima ya mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino kwa sasa inasalia kwenye korti hii ya Milimani, ambapo baada ya kuhesabiwa upya kwa kura, kesi itasikizwa upya kabla ya kuamuliwa kamili. Kwengineko ni kuwa wakili na mwanaharakati tajika Harun Ndubi ameshtakiwa na korti ya Milimani kwa kutoheshimu amri ya afisa wa polisi na vilevile kusababisha msongamano wa magari katika barabara Jakaya Kikwete hapa jijini Nairobi.
Because you can't say obstruction, I'm driving at
And you were sleeping. So how were you driving?
And I was sleeping. You were told I was dead.
I was actually told you were dead. Then I called. Then Mheshimiwa Arati called me.
Lawyers don't die.
I mean, are you God?
They faint. They can drug you with alcohol. They can spray you.
They can spray you, yeah.
So going to church doesn't help.
Ndubi alikamatwa jana na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kabla ya kufikishwa kotini mapema ya leo.
Lawyers don't die.
I mean,
Akiwa mbele ya hakimu Electa Rian, Ndubi alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000. Kesi hiyo itasikizwa mnamo tarehe 23 mwezi huu wa Februari. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni JF Khaemba.